Na sisi hii ni Love Cruise ya 92.1. Karibu sana kama uko na marafiki zako na kama kuna bado watu wengine bado hawajajoin na sisi, fanya kuwavutia waya, wapigie simu alafu waambie jamani, Love Cruise tayari iko hewani, mko wapi, mko wapi?
Mko wapi?
Na mambo mengine kama hayo. So kama ambavyo tuliondoka hapa, Lucas, nilikuuliza jambo dogo kuhusiana na ex.
Naam.
Kuhusiana na mpenzi wako akianza kusema unajua ex wangu alikuwa mwema, yani alikuwa ananipenda, yani yule kaka tulishindanaga tu kwa sababu mimi nilikuwa naona tu mambo yake hayajakaa sana, hayajakaa sawa yani. Hapa namaanisha kwamba is it okay wapenzi kuwa wanazungumzia ma ex zao, stories za ex wangu, ex wangu alikuwa hivi, ex wangu alifanya vile, ex wangu alikuwa ananipenda hivi, ex wangu alinitreat hivi, ex wangu alifanya hivi and stuff like that. Ni sawa kwa watu ambao wako kwenye mahusiano kuanza kukumbuka mambo ya zamani ya kuhusiana na ex?
Safari ya mahusiano siku zote hairudi nyuma. Yaani tunakutana kwa ajili ya kusonga mbele, tunasonga mbele kwa ile kauli yetu ya kumove on kwamba huenda hata mwenyewe nimevunja mahusiano na safari inabidi isonge mbele.
Yeah.
Hatupasi, yani hatutakiwi kuanza kukumbuka yale yaliyopita kwa sababu siku zote tunapambana na maisha na tunapambana na mahusiano pia.
Yeah.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusonga mbele, ndio maana hata tarehe hazirudi nyuma, zinasonga mbele. So kitendo cha mpenzi ama mwanamke kuanza kukuuliza ama kumuuliza mwanaume ama kuniuliza mimi kama hivyo uniuliza wewe kwamba ni sawa kwangu, naona sio sawa.
Okay.
Sio sawa. Cha kwanza, kama mwanaume utakuwa umenivunjia heshima. Yaani ni kama kuna vitu ambavyo unaona, kwa sababu kama kuna sehemu nyingi ambazo umeridhika na mimi na umekubaliana na mimi, utatoshelezeka na kila kitu ambacho nakifanya kwako.
Okay.
Yaani hauwezi ukaanza kurudi nyuma kunifanyia ligi kwamba fulani alikuwa anafanya, fulani alikuwa anafanya hivi. Na mpaka mtoto wa kike kunyanyua kinywa chake kuanza kusema kwamba unajua Deo alikuwa anafanya hivi, Benji alikuwa anafanya hivi, ni tayari anakuwa ameshakuvunjia heshima na ni kama ameshakushusha, na akikutana na huyo ex anamappreciate sana. Yaani anaweza akamfanyia kitu ambacho mwenyewe ukajidharau.
Sasa yani iko hivi, kwa mfano kuna watu wapenzi ni washikaji, eh? Watu wapenzi ni washikaji sana, na kuna namna uwaga wanapigaga stori zao za kwamba leo unajua bwana, labda unajua Lucas bwana, yani nimekaa hapa leo, hiki kitu ulichokifanya ex wangu ashai kukifanya, alafu nilimind kinoma, unaelewa? Lakini kwako unaona mbona kama nimechukulia kawaida, au kwa kipindi kile labda nilikuza mambo.
Sasa ina depend na unachoulizwa. Umeona, kama ni kitu ambacho huenda kilikuumiza, alafu mimi unaniambia ni kitu ambacho kimekufurahisha, sitakasirika. Lakini kauli yoyote ambayo unanilinganisha nayo, yani bado sitaweza kukuelewa.
Yeah.
Of course kila mtu ana wivu na mtu na tunakuaga na wasiwasi, hasa kwa wanawake. Mara nyingi wao wanakuaga na hofu sana. Ndio maana mara nyingi tunaambiwa kwamba tuwakumbushe tunawapenda kila siku, kila siku, I love you, I love you, I love you.
Yeah.
Umeona? Mimi nikikuletea hizo story ya kwamba unajua mwanamke wangu aliyepita alikuwa ni mtaalamu sana kwenye masuala ya chakula. Tayari hapo nimeshakukosoa kwamba wewe sio mbabe sana kwenye swala la chakula. Kwa hiyo kila siku, na wanawake ni watu ambao mnatunza sana maneno ambayo tunayaongea.
Yeah.
Yaani yawe mema yawe mabaya, nyie kichwa chenu sijui mna terabyte ngapi. Mnatunza kila kitu. Kwa mimi nikikwambia kwamba mwanamke wangu alikuwa ananipikia chakula kizuri, wewe kila itakapofika muda wa kwanza kupika, kauli itaanza kuwa inajirudia kwamba kwa mimi napikaga vibaya nini, umeona vitu kama hivyo. So mtu kuanza kumzungumzia ex kwa namna ya mazuri, umeshaitoa thamani ya ex na umeshapata jibu kwamba okay, yani kwamba huyo mtu ana thamani kwako, ndio maana ameanza kukukumbushia ama umeanza kukumbuka zile kumbukumbu ambazo ulikuwa unafanya naye. Sasa mimi sioni kama ni sahihi kabisa.
Okay. Sawa. Wenzetu wazungu wamekuwa na tabia, inawezekana ikawa labda tunazungumzia ma ex zetu, tunapick kwenye stori zetu ambazo sio kuhusiana na kwamba nimemkumbuka. You understand? Yani ni namna tu ambayo unajua kuna baadhi ya watu wana tabia yani ya kupenda kuwazungumzia watu. Right? Si ndio?
Yeah.
Kwa mfano labda mimi nasema bwana unajua Trezor. Unaona eh? Unajua yani Trezor sijui alikuwaje mwanangu. Kuna kipindi yani tulishapitiaga nyakati ngumu, alafu mimi nikamvumilia, alipopata hela ya Trezor akaniacha.
Kwa sababu naonaga wenzetu wazungu wana tabia ya kuzungumzia stori zao za nyuma kwenye mahusiano, lakini nadhani mara nyingi huwa wanazungumza a sad part za yale mahusiano ambao walikuwa nayo.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Kwamba bwana, mimi nilivyotoka na fulani nilipitia 1 2 3 4 5, so I don't expect the same thing kutokea kwako wewe, kama kukukumbusha.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi huku kwetu inakuwa kama fimbo yani, sijui unanielewa. Yani I say ili pilau, yani ulivyopika pilau umenikumbusha kuna siku ex wangu alinipikia pilau noma. Umeshawahi kukutana?
Kwanza unaweza ukaganda kwanza.
Umeshawahi kukutana na scenario kama hiyo?
Nashukuru, sijui kwenye uchaguzi wangu, lakini mbali na uzuri na mambo mengine, akili pia wanazingatia sana. Yani kwanza kuzungumza story ambazo unajua kabisa zitakuja kuleta matatizo inakuwa ni mwanzo wa ugomvi ambao mwisho wa siku mimi naweza nikanuniana na wewe na ni kama ukapata nafasi sasa ya kurudi kule nyuma, kwa sababu unaona ni bora zaidi, na bado unanionyeshea kwamba bado ex wako ana thamani na hata kumbukumbu.
Okay.
Ndio maana unaambia kwamba unapoingia kwenye mahusiano mapya, hebu hakikisha umefagia kila kitu. Yani umefuta kila kitu. Bado ni kwa wachache sana wale ambao kwamba tupo kwenye mahusiano tumeachana kiroho safi, kwamba tunaweza kupigiana nini simu nini. Kuwekeana mipaka hakuna baya yote. Umeona? Of course mimi kuna baadhi ya watu kwa mfano ambao labda nimeachana nao. Tunaachana kwa amani tu, ila tunawekeana mipaka. Umeona kwamba hata kama ikitokea mtu wangu akawa ameshika simu, naweza kaambia sawa, huyu ni rafiki yangu, lakini yanaweza kuwa ni mazungumzo yale ambayo kwa mwaka inaweza kati mara mbili mara tatu, na kuna kitu huenda nimekuulizia wewe mwenyewe. Huenda kwa sababu bado una namba na mawasiliano, umeposti nguo yako nzuri, umeposti kitu ambacho mimi nakihitaji, huenda kwangu ama kwa mtu mwingine, nikawasiliana nawe. Kwa hiyo tumeshawekeana mipaka na tunaheshimiana. Simu hata saa 12 huwezi kuiona. Sasa hapo unakuwa unaheshimu hata wewe mwenyewe mahusiano ulionayo na unaheshimu yule ex mwenyewe mahusiano alionayo.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuwa wanafanya hivyo? Yani
Kwanza kumzungumzia.
ya kwanza kupiga story kuhusiana na mahusiano yao ya nyuma au kuhusiana na mtu aliopita naye nyuma. Unadhani wote huwa wanakumbuka kwa sababu ya mazuri waliokuwa nayo, au ni moja tu ya story tu za kupiga, limetokea tu jambo akaona mbona linaweza kulifananisha na lilotokea kwa Lucas?
Amna, unajua mtu yote ambaye anaanzisha story za ex tayari amesha kusoma akili yako na mapokeo yako pale anapokuwa anazungumza mambo, wewe unakuwa unapokea katika namna gani? Ni kila mtu of course anaweza akatamani kuzungumza yale ambayo amepitia mabaya ili wewe usije ukafanya, ama huenda yale mazuri kama shukrani tu, lakini anajua sasa hivi kasha move on na sio kwamba nataka ufanye kama wewe. Sasa kuanza kuzungumza hayo maneno, yani ni mtu jitahidi sana, umeshasoma akili ya mtu kwenye upande wa mapokeo. Na kwa sababu unapokuja kuanza kukaa na kuzungumza, let's say mnaweza mkawa mnazungumza katika mudi ipi? Mnaweza ndio tukapiga story kwamba sio yule fulani, sio unajua nini na nini hivi. Unaweza kuwa unaniambia kwa engo ya mimi kukuelewa namna ambavyo ulipata changamoto ama ulipitia kitu ambacho kilikuumiza ama kilikusababishia matatizo, kwamba yule fulani ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi.
Yeah. Yeah.
Sawa, na unamuongelea si kwa mazuri ya kwanza kunilinganisha. Unaweza kumuongelea kwa story zako tu mwenyewe nikakuelewa kwamba tu unapiga story ukaanza kusema unajua yule mwanaume wangu yani ilikuwa ni hivi, tulifikia mpaka kwa wazazi nini, story ambazo najua baada ya hapo hazitanifanya mimi nianze kupata wasiwasi kwamba huyu bado mtu yupo na mawasiliano ama na ukaribu na ex wake ama vipi, umeona?
Yeah.
Ehe, so kwa watu wengi naamini ambao wanakuwa na ile yani hawataki hata wao kukulizwa, wanakuwaga ni waangalifu sana katika kile ambacho wanakizungumza, maana kimtokacho mtu ndio kimo kabisa ndani ya mwili wake na akili na kila kitu. Ehe, so unapokuwa unaanza kuleta stories za kwamba ex alikuwa ni yupo hivi, alikuwa ni yupo hivi, yani lengo lako ni lipi mpaka kuanza kuleta hizo mambo? Na unajua ugomvi kuja kutoka na kuja kuisha vipi? So tuna labda hizo story inaweza kuwepo, lakini angalia na mood na mazingira kwamba nazungumza hapa katika mazingira yapi na huyu mtu wangu yupo katika mood ipi. Ila yote kwa yote bado sipo katika upande wa kumkubalia mtu kumzungumza ex.
Tuko kwenye mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapendanao.
Katika harakati zako za kumtafutia mpenzi wako zawadi ya Valentine, labda ukaamua kumuuliza, si ndio? Mimi nimefikiria bwana, Valentine hii nataka nikuletee labda kiatu, si ndio? Afu akakujibu, bwana, Valentine iliyopita bwana nilipewa zawadi hiyo hiyo ya kiatu, mimi sitaki tena kiatu.
Oh, unakuwa una roho ya shukrani.
Inakuwaje?
Na kwenye zawadi sidhani kama ni nzuri sana kumwambia mtu nataka nikuchukulie kitu fulani. Kiweke extra. Yani sawa, najua nakuchukulia hiki utafurahi, lakini nakiongezea vipi radha? Kiweke kiwe siri ili mtu tu atakapokiona kwa hiyo siku basi ule mshtuko ongeze ladha kwenye hiyo zawadi.
Yeah.
Napokuja kusema ukute tayari mwenyewe ana yupo kwenye hatua ya kuchukua hicho kitu, alafu umekaa kimya. Ama umekuja kumwambia, inaweza kumkata mudi au ameshajua kitu chenye ambacho anakipata. So unamfanyia tu kitu ambacho kinaweza kuwa cha surprise na itakuwa poa.
Okay.
Sasa baada ya kumfanyia kwenye mapokeo ndio utajua sasa una mtu aina gani.
Kwa mfano mimi sasa, mimi ni mtu ambaye napenda sana viatu.
Okay.
Yes, ndio napenda sana sneakers na nini.
Yeah. Yeah.
Katika harakati za wewe kuniletea zawadi ya siri ambayo umeifanya wewe, ukaniletea sneaker the same same sneaker ambayo nililetewa na ex wangu.
Yeah.
Nikasema, oh, wow. Unajua hata Valentine iliyopita nililetewa sneaker kama hii.
Na nani? Na ex wako?
Yeah.
Kwani huwezi kutunza tu siri jamani? Unajua mimi naumia, hela naipata kwa nguvu. Huwezi kutunza siri.
Yaani, unajua kwa sababu gani nimetamani tuongee hivi leo?
Naam.
Kwa sababu watu wengi wamekuwa wanalalamika, kumekuwa na hizo maugomvi, matatizo mengi, watu wengi kuachana kutokana na situation kama hizi.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu inapokuja swala lolote lile, labda linaweza likakaa katikati ya kitu, mkaangalia likatoka jina, unajua fulani hata siku hiyo alifanyaga kama hivi. Yani sijui, unajua, yani yale mambo ya kuzungumza story kuhusiana na watu wako waliopita kwenye mahusiano ina athari gani hasa kwenye mwezi kama huu?
Package, yeah, watu waliopita.
Kwa sababu huu mwezi tunaamini watu wengi wanakuwa wanajitahidi kufanya vitu vingi vizuri ili kuwafurahisha wapenzi wao na wenza wao. Sasa inapokuja unaletewa mzigo alafu unafanya comparison pale au unaanza kurecall kwamba mbona nililetewa kama huu, imekuwaje? Au ndio yale anaanza, watu jamani, yao ni maGemini wanawaza vitu pamoja. So msikilizaji, unaweza kutuambia hiyo na wewe kwako inakaaje pale ambapo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anakuwa anakupigisha story nyingi sana kuhusiana na ex wake, awe mwanamke awe mwanaume, huwa wewe unajisikiaje? Ni sawa au wewe huwa unalionaje hilo kumzungumzia ex kwenye mahusiano yako mapya?
Yani mimi moja kwa moja red flag.
Yeah, kiukweli.
Hapana, huwezi kuletea stories za ex mimi. Yaani naweza nikakupa nafasi kwa mara ya kwanza umeongea bahati mbaya.
Lakini sasa mbona kwenye ubaya Lucas inakuwa sawa? Yaani mimi nikikwambia kwenye yale mabaya ambayo amenifanyia, kwa nini inakuwa sawa?
Kwenye ubani. Sasa mimi ni sawa kwa sababu sinajua huwezi kurudi kwenye mabaya.
Is it okay mimi kukuambia mabaya ambayo amewahi kunifanyia ex wangu?
Ina depend na mpaka wewe kuanza kuniuliza. Labda mimi ndo nimehitaji kujua kwamba nilikuwaje. Mimi ndo nahitaji kujua.
Kwa nini hukutaka kujua mazuri?
Sasa hayo mazuri, kila mtu ana mazuri yake. Nikikwambia, nikikuruhusu uniambie mazuri, nitaingiwa na wivu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naweza, mtu mwingine hawezi, na kuna mwingine vitu hawezi, mimi naweza. Kwa hiyo kwenye hayo mazuri naomba uendelee kubaki nayo tu moyoni, ndio yaendelee kunifanya mimi niendelee kuwepo hapo. Unajua kuna ile watu tupo kwenye mahusiano, kila mtu anakuwa na siri yake kwa nini nakupenda. Ndio maana wengi wanakuwa na hawataki hata kumwambia mtu fulani kwamba nakupenda kwa sababu ya hiki. Sababu ni kama utaanza kupata kiburi sasa kwamba okay, napendwa kwa sababu ya hiki nini, kumbe wengine hawana nini, umeona? Kwa hiyo kila ambacho mtu anampendea kinabaki siri ya moyoni. Nakupenda. Anaweza kuambia tu kwa juujuu kwamba mimi nakupenda kwa sababu ni mpole. Hizo ni za juujuu. Sawa na mtu yule ambaye ameshafanikiwa, kukupa siri ya mafanikio ni ngumu sana. Atabaki tu pambana nini vitu kama hivyo. Kwa hata kwa mapenzi pia inakuwa hivyo, umeona?
Yeah.
Lakini kumzungumzia mtu kwa mabaya, it's okay kwa sababu sinajua ulilia na hapa sivyo na enjoy. Lakini kwanza kumzungumzia kwa mazuri, kwamba sijeti alikuwa ananipa hela kila wiki.
Kwa hiyo mimi nikimzungumzia kwa mabaya, wewe kwako unajisikia sawa?
Sasa si ndio maana ex.
Okay. Kwa hiyo ex anatakiwa tu kuzungumziwa kwenye mabaya.
Ndio maana ex. Yaani hata ukisema kwamba nimekutana na ex kule amegongwa, yani nikapita tu nitasema safi sana, hongera.
Ex anatakiwa kuzungumzia. Okay.
Yaani kumzungumzia mtu kwa mabaya sasa ni kama angekuwa ni mazuri angeendelea kubaki.
Okay, sasa inakuwaje pale ambapo Mpenzi wako anakuuliza labda hivi ex wako alikuwa mtu wa aina gani?
Ni swali zuri. Kuuliza unaweza kumwambia, lakini mjibu kila ambacho unaamini hakitamkera. Unajua ni swali ambalo liko kitekniki sana. Wanasemaga sana wanawake mara nyingi mpaka akuulize swali ameshajua majibu.
Okay.
Yaani jitayarishe kwenye kujibu, hakikisha unacheza kwenye beat humo humo. Mpaka mwanamke anasema hivi, naomba nikuulize, tayari ameshafanya utafiti. Umeona?
Yeah.
So mtu mpaka kuja kuniuliza hivyo, nitakujibu jibu ambalo naamini hautachukia. Nitamwambia tu siri, mambo ya juju tu kwamba alikuwa, yani nitafanya kitu ambacho wewe ninaamini umemzidi.
Okay.
Umeona? Yeah, lakini siwezi kukutajia mazuri yake mengi ambayo naamini kwako wewe sina kujua, kwako anaweza usiwe unafanya.
Sawa. Anasema kiukweli mimi siwezi kumuelewa mpenzi wangu akiniambia habari za ex wake, nisome kama Abdi. Anasema kiukweli mimi huwa naumia sana. Naitwa Mama Kelvin kutokea Kigamboni. Anasema Nezia kutokea Kigamboni, hapana, sio sawa dada, maana ataanza kuwa na mashaka kwamba unaweza kurudiana naye. Anasema kwa kweli sipendi mtu aongelee au amuongelee ex wake mbele yangu. Sawa. Anasema naitwa Zuena kutokea Mbagala. Kwa upande wangu kumzungumzia ex ukiwa na mahusiano mengine sio poa. Anasema kiukweli mimi sitaki kabisa kunipa stori za ex wake. Naitwa Chabibo. Mambo vipi hapo mjengoni? Siku yangu imeenda poa sana. Naitwa Baba Ilan au Milan Shao. Niko Mbezi Beach Tanki Bovu. Asante sana. Kwa hiyo bwana, kumbe watu hampendi haya mambo.
Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya mno. Yaani unamfanya mtu kwanza anaanza kuwa na wasiwasi na safari ya mahusiano. Anaona kabisa we bado hauja move on. Yaani kwa nini uweze kumuongelea yeye? Kwa nini uweze kuongelea kitu cha kwangu tu ambacho nimekifanya juzi?
Sasa si nimekumbuka jamani, kama ex alikuwa mzuri, kuna mambo amezidi.
Nikikupa nafasi urudi, utarudi.
Hivi what if kama mtu anakuambia vile kuhusiana na ex wake ili ujirekebishe sehemu ambayo unahisi unakosea?
Kwamba uweze kutumia mfano mwingine kuweza kurekebisha tu nikakuelewa mpaka uanze kumzungumzia ex.
Labda uelewi.
Yaani umekosa kabisa ni chochote cha kunifanya mimi nikuelewe. Nadhani utakuwa hujazima moto. Utakuwa umeongeza tu moto.
Okay.
Na ugomvi of course naelewa kuna magomvi mengi sana kwenye masuala ya ex. Hata kwenye simu tu huko unakuta bado mtu ana communicate na ex wake.
Kwa hiyo ex ukimzungumzia mbele ya mpenzi wako, mpenzi wako anatakiwa afanyaje? Akuache au?
Kwenye kumzungumzia hakikisha tu ya kwamba unazungumza machache na ambayo unaamini hayatomkera.
Na kwa nini umzungumzie kwenye hayo machache?
Sasa unakuta wewe labda kwenye mazungumzo yenu na imembidi ama imetakiwa yeye ahusike kwenye mazungumzo, kwenye story, tutazungumza tu kwa juu kwamba unajua kipindi nilikuwa nakaa kule Morogoro, kipindi naishi na yule mtu. Umeona? Kipindi naishi naye ndio nilipata nafasi ya kukutana huyo kwa sababu huyu na yule ex wangu wanafahamiana. Umeona kuna mazungumzo tu ambayo ex utaingia lakini hayaniathiri. Lakini ukiingiza mazungumzo ya ex kwa dhumuni la kwanza kumpa credit, kwanza kumsifia, naweza nikakufungulia mlango niambia nenda, rudi, ondoka, nenda, nenda endelee naye.
Lucas jamani, tumefika huko.
Siwezi, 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 siwezi.
Kwa hiyo ex jamani hatakiwi kuzungumziwa zaidi ya mabaya tu.
Sio kwa mabaya tu. Mazuri mabaya, funga habari zake. Tunaelewa ndio maana wewe uliachana naye. Hakuna mahusiano ambayo watu wanaachana kwa mazuri. Hivyo ushasikia kwamba niliachana naye kwa sababu tunajua ndo miradi inaweza ikafa kwa kuzidiwa na wateja, lakini mapenzi hayawezi kufa kwa kuzidiwa na mahaba.
Okay.
Yeah.
Fair enough. Hey, anasema naitwa Irene, tupo pamoja mpaka tamati na wapenda sana. Naitwa Samir kutokea Mbezi kwa Zena. Mimi bwana sitaki kusikia stori za ex. Anasema ila mimi napenda mpenzi wangu amuongelee, maana najifunza kitu kutoka kwake pia. Anaitwa P kutokea Goba.
Basi inawezekana huyu ni mtu ambaye ni mature enough.
Positivity jamani, positivity.
Sasa sio tatizo amne, sio kwamba ni negative.
Tatizo watu wengi tunawaza negative.
Ndio maana nakwambia unaangalia na mtu mwenyewe kumwambia.
Okay.
Yeah.
Yeah. Ila kiukweli hata mimi jamani,
Unapenda azungumziwe.
ex wake.
Unajisikia raha. Ha? Yaani kuona na kwenye kujisikia raha unapenda azungumziwe katika engo ipi? Mazuri au mabaya?
Oh, sijui nisemaje, ila kiukweli
Msikilizaji, msikilize amne ajibu. Yaani asitunania wewe mwanaume wangu yani huyu. Utatamani amzungumzie mwanamke wake kwa mazuri au mabaya?
kiukweli bwana, kwa sisi wanawake inawezekana wanaume kweli hawapendi kuwa compared kwenye hayo mambo.
Yeah. Sasa umenishusha thamani.
Hata sisi wanawake, yani sisi wanawake tunapenda kusikiliza stori zako na ex wako, ili baada ya muda ukija kufanya tukio tutumie zile stori za ex wako kama reference. Sijui unanielewa? Kwa mfano mimi naweza nikawa nakuuliza, hivi uliniambia siku ile fulani alifanyaje? Siku mimi nilimkuta sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Haya. Kwa hiyo baadaye wewe ukianza labda kuniambia kitu chochote labda ambacho kinahusiana na wanawake, let's say labda marafiki zako wa kike, itakuja kuambia na ndio maana mimi waga unanipaga stories za ex wako. Yaani unanionaje mimi mpaka unanipa? Yaani ni watu ambao tunatafuta kitu alafu kile kile kitu ambacho tumekitafuta wenyewe kuna namna tunakitumia tena kama silaha kwako. Lakini to make story short, kiukweli tufunge ukurasa wa ex, tusimzungumzie.
Yaani nyie ni kama tu mmechukua namba za waganga wa jadi kwenye nguzo za umeme, umeunganisha kwenye group la WhatsApp afu ka left wanaanza kumtafuta mchawi nani. Na
Mimi kiukweli tusimzungumzie kwa sababu moja. Mimi naamini hata ex ukimzungumzia kwa mabaya, kuna namna yule mtu bado yuko kwenye maisha yako. Yaani kuna watu ambao wanaweza wakawa wanahisi tayari nime move on, lakini deep down bado huja move on.
Yeah.
Ukiona hadi kuna yale mabaya ambayo kila siku mtu akikuuliza hivi alikufanya, yani yule alinifanya 1 2 3 4, kuna siku akanifanya 5 6 7 8 9 10, kuna nini nini, kuna namna wewe mwenyewe muhusika kama muhusika bado huja heal.
Mimi naweza nikakumzungumzia ex kwa kumpatia shukrani. Hivyo naelewa kwamba namshukuru sana Mary baada ya kuachana naye. Ni mfano tu.
Endelea kumtaja Mary, ukifika huko umeisha.
Namshukuru sana, nimetolea mfano, sasa nimetolea mfano kwamba namshukuru sana Mary kwa kuachana naye kwa sababu bila yeye sidhani kama ningefika katika nchi ya ahadi. Na enjoy sana kwenye vitu vyote ambavyo vinanifanyia nafurahi sana.
Sasa si mtaalamu wa simulizi, unaona ulivyoifanya hivyo ni kama kastori, lakini sisi huku tunapiga tu pale pale kwenye mshono. Bwana Mary bwana alikuwaga hivi, yani Mary alikuwa hajanyoka, Mary nilimpa kila kitu, Mary nilifanya hivi, nilifanya vile na vile na vile na vile. Mimi nakujaga kugundua watu wa namna hiyo ni hata tukio, yani ni sawa sawa tu na vile ambavyo mpenzi wako akakukosea alafu ukamwambia umemsamehe, lakini kila siku unamkumbushia, sijui unanielewa, inakuwa hivyo.
Yeah. Afu kujielezea kwa ex wako ni kama kujitayarishia njia mbovu tu, kwa sababu kuna vitu utamuelezea mpenzi wako wa sasa, yeye kwake anaweza akavichukulia tofauti.
Yeah.
Anaweza akakuchukulia kama dhaifu ama anaweza akakuchukulia kama mfalme au malkia, yani kwamba ulimuini.
Jasiri.
Umeona kwamba yani mimi nilikuwa na mshahara wangu nikipata tule mwisho wa mwezi nachukua 70% nampa, nilikuwa namwamini. Sasa wewe umeshaingia kwenye mahusiano, anaona mbona mimi sipewi hata mshahara. Umeona?
Kama mimi hajanipenda huyu.
Hivi huyu alikuwa kumbe ni mjinga. Yani unatoaje pesa? Sasa hivi kumbe tulikuwa ni matajiri. Kumbe ulikuwa una invest sehemu ambapo hamna.
Yeah.
Sasa watu tunapoachana na wapenzi wetu, yale tulivyoachana naye huwa tunawekaga tu moyoni, tujifunze sisi wenyewe. Kwa sababu naamini nikishajifunza mimi mwenyewe nikajirekebisha, nitakuwa ni faida kwa penzi linalofuata na mtu wangu anayekuja.
Si ndio?
Lakini kuanza kukuelezea jinsi ambavyo nilivyokuwa na mpenzi wangu, kuna mawili. Wewe unichukulie kwa namna nzuri ama unichukulie kwa namna mbaya kwamba hiyo inaonekana changamoto.
Mbaya.
Kumbe nikitokea hivyo ndo nakuwa hivi. Mwisho wa siku ndo unasema kwamba inapatikana njia ya kumuumiza mtu.
Jamani, ex aongelewi kwa mazuri wala kwa mabaya.
Yaani wewe kaa nayo moyoni.
Anasema naitwa Gian. Mtu akimzungumzia ex nitakaa kimya, but kuna kitu nitakuwa nimeelewa.
Yeah, anasema naitwa Salma kutokea Goba. Kwanza dada, kwani ex ana thamani yoyote? Kaka Lucas yuko right akisema hivyo. Anasema frankly speaking, it's annoying kusikia mambo ya ex. Nisome kama Seche from Chanika. Anasema jana anasema naitwa Jacob, nipo Mwembe Yanga, nahitaji jamani.
Anahitaji mchumba ama? Aanze na waliopo mtaani kwake. Asione aibu.
Kabisa, anza kutembea.
Anza kutembea, usikae ndani sana.
Kwa sababu bwana haya mambo.
Ni popote pale.
Anasema nisome kama Abdu, mimi mpenzi wangu nilipo mtajia habari za ex wangu kaniambia siwezi kuwa na wewe na amenikataa.
Kajiengue mapema. Yaani anaonekana ana moyo mwepesi sana. Ameona kesho hapa nitapigwa tukio moja takatifu.
Kabisa. Anasema mambo hapo studio, nisome kama Young G, hope na hapo nawapenda sana maana najifunza vingi kama kijana, asante sana. Anasema jamani, kipindi kimechangamka sana, ex akizungumziwa inauma kila upande. Naitwa Sabaya, nikiwa Bububu.
Sasa ndugu yangu nalinganishwa na ex wako wakati wa tendo.
Imagine.
We.
Habari hapo mjengoni, mi ex wangu bado ananisaka na amesema na anasema ex mtamu. Okay.
Atakuwa ni mpenzi wa darasa la 7.
Anasema naitwa Ilham kutokea Bunju, nimeolewa. Okay, tutarudi kwa Ilham baadaye. Anasema sawa, tutarudi hapa baadaye kuendelea na haya mambo mengine. Mapema sana nimejiunga na kipindi namba 1 la mapenzi show la Kibabe Love Cruise King D Talent. Nipo maeneo ya Sinza. Asante. Anasema mimi mpenzi wangu alikuwa akimzungumzia sana ex wake, nikamwambia aende huko huko, nisome kama Pendo wa Mivumoni.
Asante sana. Pendo, agiza soda nitakulipia. Yaani mfungulie mlango aende huko huko.
Haki ya Mungu. Ex hata ukisikia amekufa unaendaje msibani?
Kama kuna kitu kinachounganisha unaweza ukaenda.
Kitu gani?
Mtoto.
Hatuna mtoto.
Kama una mtoto basi toa tu pole kwa. Unapofikaga swala la msiba watu tunawekaga tofauti zetu pembeni.
Si ndio? Tusifike huku jamani.
Kwenye msiba yani hatuwezi tukaanza kuwekeana vinyongo na kila kitu hapa. Ndio maana unaona hata watu wanaweza kana ugomvi sana wakati wa msiba ukamwona ameenda. Hilo huwa ni jambo jingine kabisa. Yaani inakuwa ukishafikia ugomvi mpaka tunashindwa kwenda kwenye shughuli kama hiyo, unaweza ukaachiwa laana na marehemu.
Sawa. Msikilizaji unaweza kuendelea kushare ujumbe kupitia namba 0695 684111. Tuko hapa na Bwana Lucas Lumbas, bila kumsahau DJ Tracer mpaka itakapotimia saa 6 kamili za usiku. Anasema da, nilikuwaga na mwanamke yani kila tukiongea lazima alete story ya ex wake na story ya ex wake mpaka anakataga simu, yani alikuwa ananikata vibe kinoma by Hasla kutokea Zenji pale. Anasema oh. Anasema kumzungumzia ex inategemea kama anakudharau, inategemea kama anakudharau. Mfano anasema bora Adija kuliko wewe, mwenzio alikuwa anafanya hivi, hapo itakuwa vibaya. Pia kutumia kasoro yangu kunifananisha na zuri lake, hivyo huleta picha mbaya. By Aishraz Ghanlove.
Sana. Sana, yani umezungumza pointi nzuri sana.
Anasema da, hiyo pointi ya leo imenikumbusha sana ex wangu aisee, nimetamani sana. Jamani, umemkumbuka tena ex wako? Anasema hello studio, mimi na ex wangu kipindi tupo kwenye mahusiano aliniambia tanioa na Na alinitambulisha kwa sister wake. Lakini kaniacha mimi, bado nampenda sana na kila nikijaribu kumove on nashindwa kabisa. Nashindwa kabisa na mtu mwingine akitokea kunipenda moyo unagoma, yani sina hisia naye kabisa. Jamani, kaka na dada hapo, naombeni mnisaidie nifanye nini, maana muda wote namkumbuka. By Maureen.
Muda wote ana
Namkumbuka ex.
jitahidi sana kujishughulisha na mambo ya kwako. Jitahidi sana kufuatilia ndoto zako. Jitahidi sana kufanya vitu ambavyo vinakupatia furaha. Na amini ya kwamba kama wewe ni mtu wa imani sana kwenye mambo ya Mungu, amini ni kwamba Mungu ameshaona kesho, wewe hujaiona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kuondoshwa kwenye maisha yako ni kwa sababu kesho kuna mtu anakuja mwenye sifa mara 900 zaidi aliyetoka.
99.
Kwa hiyo asianze kufikiria kwamba nani nitampata bora kama yani kama yeye nitampatia wapi nini, hapana. Jiulize uliye naye sasa hivi. Hey, wa kwanza ulikuwa unasema nitampata kama yupi, lakini leo uliye naye unaenjoy sana. Kwa hiyo hivyo
Anasema hello guys, nafurahi sana kusikia kipindi chenu. Naitwa Adol, natokea Mbagala, nipo nanyi mpaka mwisho. Guys, jitahidini msiandike kwa kifupi. Kia Mungu. Anasema ni aje hapo studio jamani, ex wangu kanikumbusha sana. Nimemkumbuka sana kwani tulipanga mengi sana ila kaniacha by Haj. Anasema Ramoi Wategeta, kifupi bibi kwangu namuona kama darasa tu na si vinginevyo. Anamuona ex wake kama darasa. Anasema nisome kama Hashim Sakin, mimi namkumbuka sana ex wangu maana alini okay. Naitwa Hussein, nipo Kigamboni. Sitamani kumsahau ex wangu alipo, naambia kumbe ameniongopea. Jamani, naomba ushauri. Nikiwa na mpenzi wangu akaniambia amechoka mahusiano, nikamwambia sawa. Sasa akarudi tena anataka tuanze mahusiano upya, lakini hapendi kunibembeleza, nifanyaje?
achana naye, usipoteze muda wako.
Just move on, mesha move on, wona ni ganda ganda.
Move on. Yaani hapo kuna sehemu ipo, akivurugana kule anarudi huko kwako.
Yeah. Anasema mambo zenu Love Cruisers, mimi ni Tuna Baby na kama Dale, nipo kwenye mahusiano lakini rafiki yangu ananitaka kimapenzi na huyu rafiki yangu ana date na mdogo wangu.
Linda thamani yako. Kama umeshajua yani ana date na mdogo wako kabisa alafu bado anakuhitaji, ukija kumkubalia, ipo siku atakuja kumtafuta mtu mwingine ambaye unafahamiana naye vizuri tu. Na utajiandaa kulia baada ya mdogo wako kunyamaza. Asikubali kwa sababu ameshajua mazingira ya mtu anayetaka kuingia naye kwa mahusiano yupo vipi.
Yeah.
Yes. Alinde na furaha pia mdogo wake.
Sawa, alinde furaha yake na ya mdogo wake, si ndio?
Yeah.
Anasema vipi hapo mjengoni, mko poa? Je, kumuonyesha wivu mpenzi wako ndo kumpenda? Kwani mimi nina wivu sana kwa mpenzi wangu pale akiwa ametoka amependeza. Nisome kama Kipochi Star wa Mbondole.
Kuwa na wivu sio mbaya, lakini uwe na kiasi na uwe ni wivu.
Hata akipendeza.
Yani usimwekee wivu wa negativity. Mwekee vitu ya kwamba wao nina chombo. Yani mtu anapotoka nje assume tu kwamba ametoka kukuheshimisha wewe kwamba aisee, ile piece ya fulani, umeona? Yani wewe ndio unayemiliki, sio na wasiwasi. Ukijiwekea wivu uliozidi utaanza kumtengenezea mazingira mwenzio ya kuonekana kwamba ni kama anasaliti uhusiano wenu.
Okay.
Ubalance tu, jiwekee mipaka kwenye kuwa na wivu na mwenzio.
Okay. Anasema mimi juzi mwanamke wangu kamzungumzia ex wake mazuri mpaka nimewaza kuachana naye, maana nahisi ex wake akijirudisha hawezi kukataa.
Yeah, ni point nzuri uliyozungumza, na utulie ufanye uchunguzi vizuri kabla hujafanya maamuzi, na ukishahakikisha bado kuna ukaribu zaidi, yani bado mpenzi wako ana ukaribu zaidi na ex wake, basi chukua maamuzi ambayo atakupa amani ya moyo. Ukiendelea kubaki naye ni maamuzi yako ya amani ya moyo.
Okay.
Ukifikiria kuachana naye, heshimu maamuzi ya moyo. Fanya hivyo mapema sana.
Okay. Huku bwana Lucas watu wanaochukia sana ex zao.
Nani? Sababu mtu anapoteza muda.
Anasema jamani, kuhusu kumwongelea ex wako kuna uma kila upande na maumivu yake hayazoeleki. Mimi mpenzi wangu alikuwa anamuongelea ex wake, nikikosea kidogo anaanza kuniambia alivyokuwa anafanya ex wangu, nawe unatakiwa kufanya hasa hivi. Hasa, anatakiwa guys, jitahidi kuandika vizuri sana. Unatakiwa kufanya hivyo hasa unakuta bora ananikata, bora asiniambie, na akiendelea kuongelea na mkatia simu na kumblock kwa muda. Anaitwa Nairat Queen wampendaye. Tafadhali ni guys, jitahidi ni kuandika vizuri kidogo, mnaandika vifupi sana alafu herufi zenyewe sasa.
Mnatupatia kazi kuelewa mmemaanisha nini.
Yeah. Anasema hello, niliachana na mtu na tunawasiliana kama kawaida na tayari ana mwanamke mwingine ambaye alikuwa naye toka tulivyokuwa kwenye mahusiano. Nilijua baada ya kutengana naye na anajua kama najua kama ana mwanamke, alafu akinitafuta anataka kujua nini nafanya, alafu ananiuliza shemeji ya jambo, anakuwa anamaanisha nini? Zena kutokea Madale.
Anataka tu kujua kama tayari na umesha move on ama bado ana nafasi ya kukufikia muda wote anaokuhitaji. Kuuliza kwamba shemeji ya jambo, kama upo kwenye mahusiano mjibu tu kwamba yuko poa jambo basi. Ya, lakini mara nyingi mtu anayeuliza hivyo ni kutaka tu kujua upande wako umesha move on au bado.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.